Choo.
Ndio maana akaamua kuweka mzigo wake hapo hapo.
Baba.
Tuko makini. Wapangaji hao hapa ndio wanamnyima
Na ile foronya. Godoro tu ndio uache.
Unaweza kuta sio shuka, ni ngozi.
Kikawaida mla mtu ambaye hajawahi kujisaidia ndani. Kila mtu anajisaidia ndani, lakini asubuhi anaamka na mwaga.
Ni mshangao na mshituko wa wananchi na majirani wa kijana Julius mwenye umri wa miaka 29 ambaye amewashangaza wengi kwa kukutwa na kinyesi ndoo 6, yani kilogramu 60 pamoja na mkojo zaidi ya lita 70 ndani mwa chumba chake cha kupanga alichokuwa anaishi kwa muda mrefu. Tukio hilo limetokea kilomita chache kutoka maeneo ya Mianzini Mataa hapa jijini Arusha. Julius kwa kumtazama kwa macho huwezi kumdhania, kwani anapendeza na ni mtanashati kama unavyomtazama. Zaidi huyo hapa akizungumza na waandishi wa habari.
Sijakaa na kinyesi ndani. Hapana.
Ndio maana umekuta hizo vitu sasa hapo ndani.
Ama bobo kama haya. Kwa wenyewe waandishi wa habari nyinyi mnajua kazi ya mabobo. Haya mabobo vijana huko mjini wanaokota kwa ajili ya biashara.
Lakini sina mkojo.
Mkojo.
Haina mkojo.
Hayana mkojo, yako tupu haya.
Umeyamimina?
Yako tupu.
Umeyamimina? Umekuta hapo ukiwa unamimina.
Kumimina ameshamiminwa, lakini sasa hivi yako tupu.
Wewe unafanya kazi gani kwanza?
Kazi yangu ninayofanya mimi ni ufundi, ndio shughuli yangu.
Ufundi wa nini?
Ufundi wa kushona.
Kushona nguo za kike za kiume.
Ufundi wa kushona nguo za kike, za kiume.
Sasa kilichokusababisha
Lakini kwa asilimia kubwa ufundi wangu ni kushona maturubai.
Sawa, wewe yani imekuwaje unakaa na kinyesi na mkojo ndani? Yani tuelezee kwa nini umeamua kufanya hivyo?
Hiyo hamna tatizo lolote kwamba na shida si mambo ya kishirikina nini, hamna.
Au hujaona choo?
Choo kipo, ila sasa choo kinafungwa wakati wa usiku.
Kinafungwa.
Kinatiwa kufuli usiku.
Sasa
kwa muda wangu mimi wa kurudi narudi usiku. Usiku muda naurudi mimi shachi kama mara mbili mara tatu choo kimefungwa.
Unaamua kujisaidia ndani.
Kikawaida mla mtu ambaye hajawahi kujisaidia ndani. Kila mtu anajisaidia ndani, lakini asubuhi anaamka na mwaga.
Sasa mbona umekaa nao kama miezi mitatu hivi?
Mimi nilikuwa nasubiria tu muda wangu ufike ni mwage. Nikipata choo kiwe safi ndio ni mwage.
Sasa wewe huna hata rafiki anayekuja na kushauri umwage kuliko unakaa huku harufu hausikii, yani wewe unaishije, unalalaje sasa?
Sasa kwa mtu kama mimi sina rafiki wote. Mimi nipo mimi kama mimi, sina rafiki kusema kwamba nitakuwa na rafiki eti nimlete aje hapa angalia sijui nini, na mimi sina rafiki aina yote.
Hauna mwanamke?
Mwanamke mimi sina.
Wewe ni mzaliwa wapi?
Mimi mzaliwa wa Moshi.
Moshi sehemu gani? Moshi sehemu gani?
Moshi tu, sijui hata Moshi.
Wewe unaitwa nani?
Jina langu ni Babu.
Una miaka mingapi?
Miaka 29.
29.
Sasa yani harufu yote kweli hausikii mzee. Wao wanasema unataka mali haraka haraka ndio maana unafuata masharti ya mganga.
Haya ni maneno ya watu. Unajua maneno ya watu, kila mtu anaongea jambo lake. Hata ile mjengo lilodondoka kule Kariakoo, kila mtu aliongea kwake. Wanasema mambo ya kushirikina, mambo yani, kila mtu anaongea kwake.
Kwa sasa wewe chanzo cha kujisaidia ndani kwamba choo kimefungwa.
Choo kimefungwa.
Kwani hauna ufunguo wa choo? Wewe si mpangaji halali wa hii nyumba?
Mimi mpangaji wa halali wa hapa. Lakini Kodi ndio nalipa kama kawaida, ile tu inafanyika nini kila kitu.
kodi.
Lakini mimi ni mpangaji, natoka asubuhi narudi usiku. Usiku wangu wa kurudi saa 4 saa 5 ndo narudi. Nimechelewa saa 6 au saa 7.
Mbona tuoni nguo yote sasa hapa, yani hatuoni, yani hatuoni kitu yote kama inakuonyesha wewe unaishi hapa, ni kwamba umekuja tu kama kukaa tu.
Narudi. Nguo. Sasa swala nguo, je, siku zote kwamba mimi nakufanyia kazi ndio huko huko ndo kuna nguo. Kuna nguo huko yako nini kila kitu nini. Mimi niko mjini nafanya shughuli zangu mjini.
Kwa sababu mwenye nyumba hajakupa ufunguo wa choo.
Ili swala choo kwamba kilikuwa ni kwamba kilikuwa kifungwagi mwanzo. Walipokuja watu wale mambo pombe pombe bao kaweka bao kwa wakawa wanakuja wanakojoa huko nje. Kwa wakaona sasa mazingira ya kufunga yanafungwa choo. Ni nyumba ila mambo ya choo ya husiki.
Kwani hausikii Yesu amekupangishia hapo?
Wanaohusika ni wapangaji wenzangu ndio wanaohusika.
Wapangaji wenzako. Kwa wapangaji wenzako walikunyima.
Kwa sababu kufunga choo, eba muone nyumba yeye aliambiwa tu choo kinafungwa kwa sababu ya nini? Ya usafi. Haja hapo kwa sababu ya kitu kingine.
Kwani kwa wewe sio msafi ndio maana amekunyima ufunguo.
Shida sio mimi sio msafi kwa mnyima funguo. Wao ndio laamua kufunga.
Lakini naye pia si mpangaji, ungelalamika kwa mwenye nyumba upewe ufunguo wa choo.
Kwa kumlalamikia. Kwa kumlalamikia kwa sababu kazi yake haihusiki. Mimi tungetakiwa niongee na wapangaji wenzangu niwaambie choo mbona kinafungwa usiku. Ndio ilikuwa natumia kwa ajili ya ilikuwa natumia kwa maji.
Sasa umeshatumia kufanyia mambo, maji unatoa wapi sasa, unaweka wapi sasa hivi?
Hizi ndio. Hizi ndio zinaoshwa na maji.
Kwa hiyo yaani umetumia kufanyia mambo yako, unaosha unaweka maji ya kunywa tena.
Hiyo ki maji ya kunywa.
Unaweka nini?
Majirani wanaeleza kushangazwa na tukio hilo, huku wengine wakienda mbali na kulihusisha na imani za kishirikina.
Najaribu kumwelezea tu bwana mdogo. Yaani hizi ni nyumba za wapangaji. Mahali pengine atakapokwenda kuishi asifanye kitendo cha namna hii, kwa sababu kila mmoja ana imani zake na tabia zake. Akifanya kitu kama hichi mahali pengine, bro, wewe ni wa pili hii Tanzania, wewe ni wa pili Dar es Salaam, kuna mpumbavu kama wale alifanya kitendo kama hichi. Mahali pengine unapigwa au unavunjwa vunjwa, utaenda kulala pale, ndugu zako wakute pale. Lakini mahali pengine utakapokwenda kuishi usifanye kitendo kama hichi. Iwe mwanzo ni msafi sana. Wewe angalia mahali anaishi. Angalia, hamna suruale, hakuna shati, hakuna kiatu, hakuna nini. Mahali pengine usifanye kitu kama hivi. Mahali pengine utaumizwa. Kwa sababu huyu jirani yako hapa na jirani yako pale anakufuata. Hawezi kuamini tena. Hawezi yaani huwezi kuaminika tena.
Kwa sasa unaamini imani za kishirikina au?
Mimi huku ni mjini, naweza kusema kwamba unaweza chips nyingi huku. Unaweza kwenda mahali unasema hapa chips ni tamu, chips ni tamu. Kumbe anachukua kwa pamoja mkojo hapa anaweka hapa. Inaenda kuzungusha ni viazi pale. Watu tendeni kwa fulani tukale chips, tendeni fulani chips ni tamu. Kumbe anachukua tunakula mkojo hapa.
Nashukuru. Majina yangu mimi naitwa Baba G, naishi mtaa Mianzini. Huu mtaa ni wa kwetu, tunaishi kila siku, ila kuna kijana wetu mmoja amekutwa anaishi na kinyesi ndani na mkojo wa kuzidi, yani mkojo kama wote, yani sijui alikuwa anapeleka wapi, yeye mwenyewe ndo anajua. Na kinyesi ndo 6, mkojo kama chupa 80.
Kinyesi ndo ngapi? Na mkojo.
Labda mtu mmoja anasemaje?
Yeye mwenyewe ndo wakumsikiliza sasa alikuwa anapeleka wapi, kwamba alikuwa anataka kufua umeme au la, atuambie. Sisi tunamsikiliza yeye mwenyewe anatuambia nini.
Tumsapoti kama anafua umeme.
Sidhani kama anaweza kufua umeme. Yeye sio TANESCO na ana biogas ya kusema kwamba anaweza kufua umeme.
Labda unadhani ni imani ya kishirikina.
Yawezekana, kwa sababu pia hii dunia yetu tunayoishi sasa hivi ina mambo mengi. Hatuwezi jua yeye alifikiria nini. Aidha ni mgonjwa, hata kama ni mgonjwa kuna mambo anatakiwa aweke sawa ili aweze kufanyiwa utafiti, akae kama tunavyoishi watu wengi.
Kwa labda unasema ni masharti ya mganga au?
Yawezekana, mimi sijui, ila yawezekana ni masharti ya mganga aishi na mkojo ndani na kinyesi ndani.
Sasa nini?
Wewe kinyesi ya kwako unapeleka wapi? Kwani siku naye chemba zinasafirisha vinyesi?
Labda maeneo haya hamna choo.
Naomba tutafute hichi choo cha huu mtaa.
Maeneo haya hamna choo au ipo?
Choo kipo, haiwezekani mwenye nyumba hizi akawa hana choo. Wao watu wanaishije?
Labda nyewe mmejuaje sasa anaishi na vitu ndani?
Ni wapita njia tu au majirani zake ndo wamekutana na hivyo vitu.